Na mji wa Kilgoris ni kaunti ya Narok umejaa taharuki leo ni baada ya bodaboda mmoja kudaiwa kugongwa na gari la GSU karibu na barabara ya Kilgoris Nyangosi. Wenyeji walizua vurugu na kuwasha moto barabarani kukashifu tukio hilo. Susan Waweru anatufungulia NTV Mashinani na taarifa hiyo.
Hasira na uchungu wa wakazi ndiyo hali iliyoko mji wa Kilgoris. Hii ni baada ya mwanabodaboda mmoja ambaye bado hajatajwa jina kugongwa na gari aina ya Land Rover ya maafisa wa GSU asubuhi hii, wakati gari hilo lilisonga mbele kisha kurudi nyuma kumuinua mwanabodaboda huyo.
Ilikuwa ni gari ya jeshi ya Soit, ilimgonga na ikamgonga tena ikamrudia ikamconfirm kumkanyaga na akatoroka. Sasa tunataka tu, tumekuja leo kuandamana, tunataka justice, huyo mtu afungwe, ashikwe na we want a justice.
Imekuwa saa 2:30, then tukampeleka hospitali, tukakaa na yeye mpaka saa 6, akapelekwa referral Kisii. Early in the morning saa 9 tunapigiwa simu ati jamaa wetu ametuacha. Tunasikitika sana, tunataka tu justice.
Tukio hilo limesababisha maandamano makali ya wakazi na wanabodaboda ambao wameweka vizuizi barabarani na kuwasha moto kupinga kitendo hicho.
Huyu ni mtu wa tatu, tutanyamazia, tutajielewa lini kama wana bodaboda wa Kilgoris? Sisi tumefunga barabara, hatuna maneno mengi, tunataka tuletewe jeshi mwenye alikuwa na gari atuambie ni sababu gani.
Biashara kadhaa zimefungwa kutokana na uharibifu, huku maafisa wa polisi wakiongezeka eneo hilo kuzuia ghasia zaidi. Susan Waweru, NTV.